Gani? Wakati huo alikuwa Sheikh Sharif alikuwa kijana mdogo. Kwa hiyo nikiwa Birmingham International School of Theology, that was back in 1998, miaka ya 1998. Nikakuja nikampata, walikuwa wameenda mji mmoja kule Kenya kunaitwa Kapenguria. Wakiwa huko alikuwa anapandishwa kwa meza ndio watu waweze kumuona vizuri. Nikasema na swali yangu moja ningependa unijibu. Sasa ile wepesi aliyojibu ile swali bila kufikiria, bila kuwaza, nilibaki nimechanganyikiwa. Nikaona elimu yangu, digrii niliyotoka nayo Uingereza, inakuja kudhalilishwa na mtoto hivi, kwa sababu alikuwa anajua hata nijibu. Kasimama na sauti yake wakati huo ni ndogo tu, akasema hiyo mbona ni rahisi. Mahali ambapo jua iliwaka siku moja tu na haijawahi waka tena ni pale ambapo Nabii Musa alitenganisha bahari, Waisraeli wakapita, ilipofunika jua haijarudi pale chini. Kamwangalia akasema hata mwalintuma hii swali nafikiri alikuwa hana jawabu. Katoka pale nikienda kufikiria fikiria. Sasa kwa harakati ya kufikiria fikiria nikasema itakuwaje leo Waislamu, kama kweli Uislamu sio dini ya Mwenyezi Mungu, wazaliwe watoto kama Sheikh Sharif anakuja naaibisha watu ambao tumeenda kukula madigrii ya vitabu, aje atuaibishe? Kama kweli ingekuwa si dini ya Mwenyezi Mungu, elimu hii shetani hana, imetoka wapi? Nikarudi, baba yangu ni askofu kule Kenya, tena askofu mkuu. Kama ushakuwa Kenya huko unajua baraza kuu la makanisa naitwa NCCK. Kama unamjua katibu mkuu, ukiangalia sura yake na yangu utajua hakukosewa na mama yangu. Nikarudi nikawa namuuliza mzee, sasa hapa kunaendaje? Kwa ajili profesa alinituma, majibu nishapata. Mzee akasema achana na hiyo majini ya Kiislamu, useme tu hukujibiwa. Sawa, nitasema sikujibiwa, lakini ndani yangu najua nimefanyaje, nimejibiwa. Na ikawa ndio mwanzo wa kujiuliza maswali. Nikawa najiuliza, hivi nikienda kanisani mimi nakazana kuhubiri.
You know the Bible says that Jesus, the Son of the living God, is the Almighty God, that every knee shall bow before Jesus and every tongue shall confess that Jesus is Lord, because the creation awaits for the revelation of the sons of God to be made manifest.
Sasa hii ina nguruma kweli kanisani, lakini huku kwa kichwa kidogo kuna maswali. Haya ninayoyasema kweli? Nikajiuliza, nitaendelea hivi mpaka lini? Nitasumbukana hivi mpaka lini? Kwa sababu asubuhi Yesu anakuwa ni Mungu.
Unajua ya kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu.
Kabla nimalize mahubiri,
Na Mungu alipopenda ulimwengu akatoa mwanawe wa pekee, yaani Yesu Kristo.
Ashakuwa mtoto wake. Sijakaa chini.
Na huyu mwana wa Mungu wa pekee alipotumwa na Mungu, Mungu akasema kama kuna mtu anasikia kiu aje kwake atakunywa maji.
Ashakuwa maji. Bado natarajia kuchukua glasi yangu ya maji ninywe.
Na ukiona njaa, mimi ndio mkate wa uzima.
Yeye mwenyewe mkate.
Na unajua kama kuna adui amesimama mlangoni pako, kuna yule simba, simba wa kabila la Yuda.
Ashakuwa simba tayari. Anazidi kuteremka tu kutoka cheo cha juu, tunazidi kuendelea. Shakuwa simba, wewe singojee atakuliwa na nani au atakula nini.
Na ujue hakuna mwingine ambaye anatupatia uzima isipokuwa mwana-kondoo wa Mungu.
Sasa hii simba na kondoo kuweka mahali pamoja utajaza mwenyewe. Haya maswali nikajiuliza, nikiangalia katika Uislamu naambiwa kwamba hakika Nabii Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na alikuwa ni mtume mtakatifu aliyezaliwa na Mariamu. Nikajiuliza maswali, nikaweka vitu pamoja, nikaweka pamoja, nikaona mahesabu upande huu ingine haingii. Kila nikipiga nakosea hesabu, kila nikipiga nakosea hesabu. Nikasema afadhali nikafuate yule Mungu ule mtoto alikuwa anahubiri. Sasa tatizo mwenyewe alikuwa hakuji tena Kenya. Nikaenda msikitini Kisumu huko kwanza. Wale wanajua Kenya kuna mahali panaitwa Kisumu. Nilifukuzwa.
Nilipigwa mawe, ukiangalia hapa nyuma iko alama ya mawe. Si ndio kafiri anafanya nini humu ndani? Kumbe ndo nishakata tamaa na mambo ya kanisani. Lakini nikisema hivyo sikatazi wewe unaenda kanisani, enda tu, lakini ujue ukweli uko msikitini. Kule unaenda tu. Unajua tatizo ni moja. Mimi namalizia hapo, nimepewa dakika 5 tu, ingawaje nishatumia 4.5. Tatizo ni moja ambayo tunayo wanadamu. Leo mimi nikisimama hapa niseme nilikuwa mchungaji, nikaamua kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kuna mwingine analalamika, mwingine anasikia uchungu, mwingine anakasirika. Hebu nikuulize sasa, hata ukikasirika ndio utanizuia kwenda peponi kwa sababu umekasirika? Na mtu unajua kwa mfano leo mtu akimpata hapa mhubiri amwambie we ni mhubiri kwa sababu anahubiri, anakasirika. Au mpate kiongozi wa taifa Mheshimiwa Jakaya Kikwete, mwambie bwana rais, atakasirika kwa sababu ni rais. Au mpate yule anafunza watoto wako, mwambie we ni mwalimu, anakasirika. Au ni title? Kwetu tunasema ni title au portfolio. Kama wewe ni mwalimu unaitwa mwalimu kwa sababu unafanyaje? Kama wewe ni Muislamu unaitwa Muislamu kwa sababu uko kwa dini gani? Kama wewe ni Mkristo unaitwa Mkristo kwa sababu uko katika dini. Na kama wewe ni mhubiri utaitwa mhubiri kwa sababu ya kufanya nini? Na kama ni mwalimu kwa nini? Sasa kuna mwingine akiitwa kafiri anafikiria ametukanwa. Hukutukanwa, ni sifa tu kama zile sifa zingine. Sasa kama huitaki wachana nayo. Wacha kukufuru. Useme kuna Mungu mmoja wa pekee wa kweli na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.